Place an order for polo t-shirt here at Nia Creation. This is the second stage. After imekatwa nini na nini, this is where they come. Hapa tunakuwekea size tags na nini na everything na labeling, ndio zikitoka hapa sasa ziende zikashona. Unaona kama this is the back part, unaona hizi ni mingi. Unaona kama hizo. Sasa karibia waone. This is the size tunaziweka hapa before zishone so that zikuwe haziwezi mix up, na pia it's easier kuzifanya sizing zikiwa bado hazijashona. So kumaliza size, naweza kuja niwaonyeshe where we go next now. Tukimaliza kuweka size, this is now where it goes next, ambayo tuna prepare hii, this inaitwaje, this placket hii hapa tu hivyo ndio tunazi prepare. That's the process. Unaona kama hiyo hapo ndio hiyo naendelea kuzi prepare, and this is also a very key process because ikishona vibaya ndio itafanya your polo t-shirt ikuwe inakaa funny, but unaona ndio hiyo inaatachiwa hivyo hivyo. Unaona ishaatachiwa, imebakisha vitu kidogo, ndio ni kukata. The next process ni kuikata ndio ikuwe iko sawa na kuiturn ikuwe iko sawa. These are one of the key process na yenye ni very time consuming. So unaona hivyo ndio polo yako ikuwe iko perfect kabisa kila kitu. Ukimaliza hapo, inaenda kwa kuunganisha front na back part ambao ni now this wakati imeisha kabisa, kama short hapo, wakati imeshona, imepigwa top stitch, kila kitu iko sawa, ndio hiyo. Then after here zinaenda kuunganishwa now, zinaunganisha. These are now the ants. Unaona the ants ziko na this piping ya white. After pia tumezi prepare, zinaenda sasa kuziunganisha. Wacha tukianza kuziunganisha nitawaonyesha venye zinaunganishwa. Now all the parts after kuzi prepare, after ume prepare mikono, ume prepare the back part, ume prepare the front, now you assemble them together, na that way utapata a very good quality polo t-shirt. Thank you.